Safi kabisa mtazamaji, karibu tena Makuu ya Wiki. Ni wiki nzito na mazito yake mtazamaji. Kwanza ni moto wa shule ya Hillside Endarasha ambapo watoto 21 Nyeri waliaga dunia, 19 bado hawajulikani waliko. Nani alaumiwe? Twasema Makiwa. Mbili ni wiki hii ambapo Waziri John Mbadi aliongoza serikali ya Kenya Kwanza kuililia mahakama ya rufaa iuregeshe mswada wa fedha mwaka 2023. Wanasema watapoteza shilingi bilioni 200. Tatu, wabunge 48 wa Mlima Kenya wanamkana naibu rais Rigathi Gachagua na kumkumbatia Kithure Kindiki kabla ya jogoo kuwika mara tatu. La nne mtazamaji, na kuu zaidi, Adani must go ndio umekuwa wimbo katika anga tua ya Jomo Kenyatta miongoni mwa migomo mingine. Tutajadili hili kwa kina kwenye mduara leo, manake tayari wahariri mahiri wamekaa kitako hapa pamoja nami. Si siri, hawa ni mahiri kweli. Tuko naye Roslyn Obala, mhariri wa zamu msimamizi, pamoja na Sylvester Mkele ambaye ni naibu mhariri mkuu Taifa Leo, na Steve Musamali, mhariri wa Taifa Leo, lakini pia pembeni pale kuna mzee wa Majambos ambaye ni Paul Nabiswa. Mimi naitwa Lofty Matambo. Utapiga simu mubashara kuweza kuchangia wakati kipindi hiki kinaendelea. Nambari za simu zitakuwa zinacheza pale, lakini kwa sasa jamani, mduara unaanza.
Parties, that is government, Kenya Airport Authority, shall not, shall is mandatory, shall not enter into any final agreement or append their signatures without concurrence with the Kenya Aviation Workers Union. Si hapo mko covered? Shenzi sana.
Si hapo mko sawa? Sylvester, hilo ni la katibu mkuu peke yake. Ukilisema wewe linatoka vibaya. Lakini nadhani sijui kama ulikuwa ni mzaha ama kuchoshwa na kinachoendelea, lakini katika tahariri yetu na hata utangulizi hapa tumeangazia mawili matatu kuhusiana na mgomo. Ninasikitisha kwamba wiki ijayo kumepangwa kuwa na migomo mingine miwili. Madaktari wanarudi tena barabarani na vile vile wahadhiri wa vyuo vikuu. Lakini labda nianze nawe Sylvester, labda yanayoendelea kwa sasa kwako, unaona hili ndio lingefaa kuangaziwa zaidi juma hili ama kuna mengine makuu uliyoshuhudia?
Bila shaka habari kuu ya wiki hii ni hii ya migomo, hasa mgomo wa JKIA ambapo hauhusiani hasa na mshahara, ila ni utata unaozingira dili ya Adani. Nafikiri ni hiyo habari kuu ya wiki hii.
Aha. Kauli yako funguzi, Roslyn?
Hata mi nakubaliana naye. Kwanza tumeona mgomo wa kwanza sio ile ya kutafuta kama ni riziki ama ni zile shida tumekuwa nazo za kazi, lakini hii ni ile deal ya Adani Enterprise. Na hata ukiangalia siku zile zimekuwa zimepita, au wafanyikazi wa Kenya Aviation Workers Union wamekuwa wakisema serikali lazima ijitokeze, iambie Wakenya waziwazi ni hii deal ilifanyika namna gani, because ukiangalia katika ile sheria ya procurement, deal kama hii lazima Wakenya wakuwe wamehusika, ile kitu tunasema public participation.
Naam.
Na kwa katiba ni kitu imesimama sana, article 118 ikiongea maneno ya public participation. Hata juzi nilikuwa naona kotini wakati wa finance bill hii maneno ya public participation walikuwa wanauliza ni kiwango gani sheria inataka public participation imefanywa vizuri.
Ndio isemekane imefanywa vizuri.
Lakini hata ukienda kuna wakati pia aliyekuwa Judge George Odunga, kuna wakati pia alikuwa ameamua kesi huko Kiambu akisema public participation sio ya cosmetics, si uifanyi sababu sheria imesema fanya. Lazima ikuwe Wakenya wameridhika na wamekubali kweli public participation imefanyika. Ya pili, serikali imekuwa ikisema walitafuta Adani kwa sababu ya wakati venye walikuwa wanaona airport inakaa, ile status ya airport. Lakini sheria naye tena inasema ikuwe restricted tender, ikuwe open tender, ama ikuwe ni tender gani, competitive tender, lazima watu wote wahusike na Wakenya wajue ni hii Serikali inafanya. So sisi chenye tumeona ni kuwa Wakenya ni kama wanakuwa sasa enlightened. Ile kitu tunasema kila kitu serikali inafanya, unaona wenyewe wanajitokeza wanasema sisi tunaitaka namna hii. So hii mgomo naye imekuwa imechukua mkondo tofauti. Kwa
Si ule mkondo wa kwamba tunataka nyongeza mishahara, tunataka marupurupu.
kila marupurupu
Kwa hivyo nadhani wanaofanya hamasisho kwa umma wamefanya kazi nzuri kufikia sasa
kabisa. Na nafikiri walifundishwa na majenzi.
na majenzi. Maanake majenzi hawakutaka nyongeza ya kitu chochote, walitaka haki, usawa na uwajibikaji nchini.
Yeah. Yeah.
Nafikiri ni hoja safi. Steve, unahisi vipi wewe?
Nafikiri kwamba kwa kweli hili ni swala kuu kwa sababu linahusu asasi muhimu sana ya kitaifa, ikizingatiwa kwamba uwanja wa kimataifa wa hadhi ya JKIA ambao ndio uwanja mkubwa zaidi si nchini Kenya pekee bali pia katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, iwapo utapigwa mnada au labda kukodishwa kwa miaka 30, si swala lelemama. Ni swala ambalo umma ulifaa kushirikishwa kikamilifu, na ule ufiche ndiye ambao umechochea hasira. Lakini labda ni muhimu kutaja kwamba maandamano yaliyofanyika jana yalikuwa yanahusu wafanyakazi wale wa viwanja vya ndege kupigania hatma yao kikazi. Lakini ukweli ni kwamba swala kuu kabisa, mimi kwa maoni yangu, ni ile kesi ambayo imewasilishwa mahakamani na chama cha wanasheria nchini pamoja na ile tume ya haki ya kitaifa kubainisha uhalali wa huu mkataba. Nafikiri hapo ndipo tutajua mbivu na mbichi. Naam.
Naam.
Ulikuwa umezama.
Nilikuwa nimezama kwenye bahari ya Luja.
Umezama kwa ya Adani.
Yeah.
Hoja yake imekuja vizuri kwamba anaunga mkono kwamba walifanya vyema, si kwamba walikuwa wanataka kitu kidogo, lakini hali ya mkataba ulifichwa wapi, ikoenda vipi. Sijui tathmini yako ni ipi Nabiswa, labda katika kauli funguzi.
Mi nafikiria kwanza hilo suala la Adani na Kenya ni mkataba ambao ni fiche kwa wengi, na hata watu wanapouliza kuhusiana na kuhusika kwa umma katika mkataba huo, pengine watu vile vile pia hawaelewi ni nini kimo ndani. Tulisomewa na katibu baadhi ya mambo ambayo wamekubaliana kufanya, lakini vile vile alisema kwamba lazima sauti ya wafanyikazi wa uwanja wa ndege isikike. Na naweza kusema tu kwamba jana serikali yenyewe lazima pia ilijua, kwa sababu hasara iliyopata ilikuwa ya mamilioni ya fedha, alafu vile vile wakaathiri shughuli nyingi.
Ya pesa.
Kumbuka watu walikuwa wametoka mataifa mengine, wengine wakacheleweshwa safari zao, wengine wakapata gharama zaidi. Kwa hivyo pia sifa ya nchi inachafuka hivyo hivyo tu bila maandamano, na ni kitu ambacho kilisambaa katika viwanja vingine vya ndege. Kwa hiyo ilileta taswira mbaya kwa kiasi fulani, na hata vyombo vya habari vya kimataifa vilijua Kenya kumeharibika. Naam.
Kenya kumeharibika bila shaka. Kenya si ya kwanza kufanya migomo ya aina hii, manake pia tumejifunza mengi. Mwaka wa 87 Marekani pia walimu walifanya mgomo wa zaidi ya miezi 8, na ukimsikia katibu akitoa mifano kama hii, anatoa mifano ya wapiganiaji wa haki za wafanyikazi. Kwa hivyo tatizo ni kwamba imekuwa mingi sana Kenya kwa siku za hivi karibuni, ndio maana tunajiuliza maswali, je, ndo lugha ya pekee ambayo nchi ya Kenya, uongozi wa Kenya unaelewa na kutumia hali kama hizo kutekeleza mambo? Nafikiri kabla ujibu nitakukata kalima kidogo, shikilia hapo hapo manake tutachukua pumziko fupi, lakini kuna nambari pale kwenye kiwambo chako, piga simu, changie, utuambie iwapo pia wewe unahisi kwamba bila mgomo hakuna kinachofanyika.
Naam.
Twarudi muda si mrefu tupate angalau funda la maji kila mtu hapa, au sio? Usiende mbali.
I want to assure you, Cabinet is here to protect the interest of our Kenyans. Let me allow the SG to basically read through what we have agreed, how we are going to work together, and build consensus on way forward.
Niko na 1.5 years sijaona watoto wangu. And now I was supposed to be in Turkey. Nipata ile connecting flight.
Sasa niko hapa.
I was bound to travel to Dubai via Ethiopia, and my flight was scheduled for 6 p.m. this evening. But unfortunately, we've not been able to receive any communication from the airline. We have not been able to travel. We've been here hanging out with people who have been here from last night, who are connecting to different destinations of the world, and there is no communication from any of those airlines.
Naam, bila shaka ni kauli ambazo zinaashiria na kuonyesha namna gani hawa mamilioni ya abiria wa Kenya na wa kimataifa waliathirika na kutoa picha mbovu kabisa. Na tukizungumza wakati wakisemezana, umenikumbusha mwaka jana mwaka juzi, ambapo mwaka juzi maana tuna mfanyikazi mmoja wa shirika la Nation Media ambaye alikwama Tanzania na akaambiwa arudi baada ya siku 3.
Mwaka juzi.
Kilimfanyikia Roslyn wakati huo pia alikuwa Tanzania, alikuwa Zanzibar wakati ule
Nilikuwa Zanzibar.
Visiwani.
visiwani, marashi ya Zanzibari, akishuhudia marashi ya Zanzibari, wakagoma tena hawa wafanyikazi. Lakini mara hii na tulikuwa tunaangalia ni nani ambaye alifaa kuuzima huu moto. Maana ilikuwa katika tahariri tumemwangazia Rais William Ruto alikuwa na mamlaka ya kutoa amri ya mamlaka yake. Waziri huyu Chirchir alikuwa na nafasi, ilani ilipotolewa wiki ya kwanza, siku zingine 7 angechukua hatua. Lakini pia wanalia kwamba kama kuna mtu alitia saini huu mkataba ni waziri mtangulizi wake ambaye ni Kipchumba Murkomen.
Yes.
Nani atamshurutisha labda kujitokeza kama kuna maswali aje ayajibu ili tujue ni wapi tutaelekea kuhusiana na mkataba huu na ndani kuna kitu kipi ambacho kinaogopwa. Karibu niseme Wachonyi wanajiuliza, Wakenya wanajiuliza, Sylvester.
Naam. Naam.
Umezoea mambo ya kijijini.
Jibu la swali hilo ni mkataba kati ya Kenya na Adani Enterprise uweko wazi, manake hilo ndio suluhu ama hiyo ndio suluhu ya kudumu. Bila kutoa siri ama ufiche uliomo katika mkataba huo, huenda mgomo huu ukarejelewa tena. Manake hisia za Wakenya wengi ni kwamba kuna mambo fiche na huenda wanataka kukodisha uwanja wa kitaifa
Na kimataifa.
uwanja wa kitaifa na kimataifa ama mali ya umma, mali ya umma kwa mtu ambaye labda ni wa nje, ni wa mbali, ambapo atakuja kuwadhulumu wale wafanyikazi wa pale. Kwa hivyo siri kubwa hapa ama suluhu hapa ni kutoa ama kufichua ni nini kilicho katika mkataba huo. Kwa hivyo tutamhitaji labda Waziri Kipchumba Murkomen ambaye alikuwepo wakati huo wa kutia saini ama kuingia mkataba huo, ajitokeze na afichue ni nini kilichofanyika.
Lakini mkataba alishawasilisha tayari kwa nafikiri kwa mrithi wake.
Okay, yes.
Kwa hivyo labda pengine aje aelezwe, na nafikiri hiyo labda itashurutishwa na kamati ya bunge ya uchukuzi ama uwekezaji wa umma imuite, pengine ndio inaweza kumshurutisha, lakini kwa sasa yeye atasema mimi niliwasilisha mikoba kila kitu. Waonaje? Mimi niko kando sasa, siko pale tena, mimi nacheza na vijana wa Kenya kwenye michezo, mambo ya usafiri siyajui.
Naam, nafikiri kwamba hili suala la ufiche wa mikataba ambayo inahusisha taifa la Kenya, serikali hasa kwa niaba ya Wakenya na asasi au mataifa ya kigeni ni suala ambalo kwa kweli linakera na Wakenya wanafaa kulivalia njuga hili, kwa sababu huu si mkataba wa kwanza ambao una utata na ufiche mkubwa. Mtakumbuka pia kwamba kulikuwa na ule mkataba wa SGR mpaka leo haujawahi kufichuliwa.
Yes, yeah.
Waziri wa wakati huo alijitokeza akatoa ahadi kwamba nitafichua huu mkataba, hata
Yuyu huyu Murkomen akaita wanahabari
Murkomen
nakumbuka
haswa.
akatupatia, lakini hakupeana yote.
akamwahidi hata mwanahabari wa NTV wakati huo akasema nitakupokeza wewe kama mtu binafsi, lakini hilo halikufanyika. Kwa hivyo huu ufiche unaashiria kwamba lipo swala ambalo serikali labda haitaki kufichua, na huo ufiche bila shaka lazima una athari fulani. Linatufanya sisi tukisie labda kwamba huenda kuna maslahi ya watu binafsi katika serikali ambao wanataka kufaidi kutokana na mikataba ya namna hii. Kwa hivyo nafikiri kwamba Katiba iliposema kwamba kuna haja ya kushirikisha umma katika maamuzi yote ambayo yana umuhimu wa hadhi hii, hilo halikuwekwa tu katika maandishi tu na likawa lisalie pale. Kulikuwa na haja ya hilo kutekelezwa ili Wakenya wawe na imani na serikali yao. Naam.
Nakumbuka labda kabla ya kwenda kwake Nabiswa, kuna wakati kulitokezea swala kama hili kama sijakosea Roslyn, na serikali ikajitetea kwamba kuna kitu kinaitwa PPP. Kwa kumaanisha kwamba ni mikataba kati ya serikali na watu binafsi endelevu, yani
Binafsi,
Biashara,
private public
public private partnership.
ushirikiano.
partnership. Na je, serikali inaweza kujificha kwa hilo hapa na kusema kwamba tulieni bana, wacha kazi iendelee,
Lofty hiyo inakubalika, na hata unakumbuka hiyo serikali ilienda ya Uhuru Kenyatta wakati walikuwa mwisho mwisho wanamaliza tamu yao, walikuwa wamesema sasa wataacha maneno ya kukopa na waende hii PPP. So sio kitu ya ati ndio imeanzika saa hii. Na hata wakati William aliingia naye akasema pia kuna zile zenye zitafanyika kati ya serikali na watu binafsi. Na tukirudia hii maneno ya Adani Enterprise, umesikia waziri na hata wale wenye wako kwa serikali wakisema ni kama ilikuwa proposal, sio ati walikuwa wamekubaliana. Lakini Wakenya wenyewe hata ile kesi iko kotini wanasema kuna mkataba ile yenye serikali ya Kenya na Adani Enterprise walikubaliana. Na hapo ndio Wakenya wanataka kujua hii mkataba ni nini walikubaliana, na haraka ilikuwa ya nini, na nani alikuwa wa kwanza kuuliza mimi nataka hii mkataba tuifanye. Ni Kenya ndio walitafuta Adani ama Adani ndio walitafuta Kenya ama walitafutana?
ama walitafutana
Na kama walitafutana wakapatana, ni nini walikubaliana ile yenye hawataki Wakenya wajue?
wajue
Na hii inaturudisha tu kwa ile tulikuwa tunasema ile mkataba ya SGR, kwa sababu ile ya SGR hata mpaka saa hii hatujajua. Na tena tutarudi ile ya afya, ile ilikuwa ya medical leasing equipments. Hata hiyo pia zile mkataba 7 serikali ilifanya na zile private contractors hatujaiona mpaka leo. So sijui kama hii ni dalili ya serikali, na katiba yenyewe nayo inasema usifiche chochote. Lazima kila kitu Wakenya wakuwe wanajua.
wahusishwe.
Kama ni hiyo yenye ya private partnership ama serikali inatafuta mkopo ama tunapata grants, chochote ile tunafanya lazima Wakenya wafanye nini? Wajue. Sasa mi nafikiri sahii kazi irudi tena bungeni, hata kama kuna hiyo kesi ya kotini. Naye wabunge naye wachambue, waambie Wakenya, because hao ndio wanasimamia Wakenya bungeni.
Kweli.
Waambie Wakenya mahali tuko wapi na ni nini haswa hao watu wenye wanafanya airport hawataki, hawafurahishwi na hii mkataba.
Naam. Nafikiri ule mgomo wa miaka miwili iliyopita ulikuwa ni usimamizi labda mbovu, pia viwanja havijakuwa sawa. Kiwanja cha Jomo Kenyatta, kumbuka wanahabari wengi wameangazia kiwanja kinavuja pale ndani, mambo si mazuri, na labda hili ndio lilisukuma Nabiswa. Kwa hivyo wanasema mgala muue na haki mpe. Pengine serikali iliona haina mbavu za kutosha kuhimili vishindo vya anga ya Jomo Kenyatta, wasaidiwe kwa miaka 30. Kuna baya hapo?
Pengine ni ule msemo wa Biblia kwamba nabii wa nyumbani asifiki. Sasa huyu Adani ndio tunamuona kama ni malaika hapa Kenya, na hili jina lake la herufi 5 tu ndio limevuruga nchi nzima, limekuwa maarufu sana kuhusiana na hii shughuli ambayo inafanya.
Naam. Naam.
Lakini ninachofikiria kwa sasa hili swala halitakiwi kuchukuliwa kimzaha kwa sababu kama mbili kwamba Wakenya wamekuwa werevu sana wakati huu, wanatathmini na kufuatilia matukio ya serikali kwa jicho la ndani sana. Kwa hiyo endapo na ndio sababu hii migomo inatoka. Sasa changamoto itakuwa kwa wale viongozi wa chama cha wafanyikazi wa safari za anga, ikiwa watakubaliana na serikali pengine katika haya mambo na igundulike kwamba hawaendani na maslahi ya wafanyikazi wao, watapata shida. Kama tu ilivyokuwa katika KUPPET, hao viongozi kulikuwa na mgawanyiko, na wale maafisa kutoka katika yale matawi yote 47 wakakataa kwamba ndio mgomo umesitishwa na wakuu, lakini sisi hatujafurahia. Na ndio utapata kwamba wanaangalia pia uaminifu katika Hii mikataba, hata huu mkataba, haya mazungumzo yanayoendelea, watu watakuwa wanaangalia uaminifu, kwa sababu kwa mfano walimu walikuwa na matakwa kama 6, ni moja tu ambayo lilitekelezwa ya kuongezea shilingi 1000.
Naam.
Ushafahamu? Lakini kulikuwa na mambo mengine
Naam.
900 na kitu.
kulikuwa na mambo mengine makubwa. Alikuwa ameuliza kuhusiana namna ya kupandishwa vyeo, kulinganisha na wafanyikazi wengine wa umma na nchi zingine na kadhalika.
Kuliwa kwa wale walimu wanagenzi,
Kwa hiyo wale walimu wanagenzi. Kwa hivyo sasa hii haraka haraka hii kwamba tukae tuwasiliane alafu muisitishe mgomo, baadaye hali itajirudia, na sasa hawa wafanyikazi wengine watakuwa waasi kwa viongozi wao. Kwa hivyo lazima pia wachukue tahadhari sana viongozi wa miungano.
au sio? Viongozi wa miungano pia wanafaa kuchukua, maanake pia kumekuwa na madai kwamba wanarambishwa mlungula chini ya meza, alafu wanakuja juu ya meza kutia saini mkataba chapwa.
Patia saini.
Kwa hivyo nafikiri hivyo ni vitu pia vya kuweza kuangaliwa, lakini namuona Ruto must, ndo jina lake anajiita hivyo kwenye mtandao wa X anajiita Ruto must go. Anasema nyinyi mnaongelesha jamaa ambaye tayari ashapanda ndege mkidhani kwamba anawasikiliza. Commander in flight mwenyewe hajali, maana yuko juu ya ndege. Kwa hivyo anasema sisi tunafanya kazi bure bilashi kwenye mduara, lakini tunajua Wakenya milioni 30 kwa sasa wanatazama NTV, au sio?
Kuna internet hapo kwa ndege atakuwa anajua.
Anatazama.
Anatazama.
Steven Leopora anasema hii inaonyesha wazi kwamba Kenya hajielewi, ipo ipo tu. Alafu Wycliffe Jairus anasema sikio la kufa kamwe halijawahi kusikia dawa. Habari unayo Lofty. Alafu Evans Kimida anasema Lofty, kuna mgomo mwingine ambao unanukia, upo jikoni unapikwa. Hiyo lugha pekee ndio serikali itaweza kuielewa. Tukirudi tutachukua simu zako, endelea kusema nasi. Je, unahisi lugha ya migomo ndio inayoelewa na serikali pekee? Usiondoke, mduara unaendelea.
From the union side, we suspend the strike and ask all our teachers to go back to class pending the speedy resolutions of these matters as already agreed upon between us and the Commission.
We therefore wish to thank KUPPET for exploring an alternative dispute resolution mechanism as a means to resolving labor disputes and for agreeing to call off the strike. The Commission wishes to thank all our teachers for the sacrifice they have always made and the incredible job they continue to do to ensure smooth learning activities in our schools.
Naam, na kauli hizi mbili zinaashiria wazi kwamba KUPPET walijaribu kukaa ngumu, lakini wakashindwa, wakafuata mkondo wa KNUT.
Na
Na mnasema kwamba waliwasaliti walimu, kuwasaliti katika mabano, kwa vipande vingapi vya fedha? 900. Wanikumbusha Yuda kwenye maandiko matakatifu.
900
Lakini nilikuwa naangalia historia ya migomo na walimu hapa nchini Kenya, inaonekana ndo wamegoma kwa wingi zaidi kuliko wafanyikazi wengine ama idara zingine serikalini ama hata nje. Na sijui kwa nini hivi tumekukata, tukimalizia labda tuanzie pale.
Mwanzo ni kwa sababu wana idadi kubwa, na hata serikali ilitumia mbinu kugawanya KNUT ambayo ilikuwa ni chama peke yake cha walimu, kwamba ikasema walimu wa shule za upili
na KUPPET.
Na vyuo.
na vyuo wajiunge na KUPPET. Kwa hiyo ilikuwa namna moja ya kupunguza makali ya KNUT, manake KNUT ile ya Ambrose
Adongo
Ade Adongo.
Adongo mwaka wa 97 ilikuwa nzito sana, Ng'ang'a na kadhalika. Hata Sossion alijaribu, lakini wakati wa Sossion ndio KUPPET ilikuwa inaonekana ndio iliingia wakati huo.
meshika kasi
Sasa KUPPET pia ilikuwa wakati huo ni kama ilikuwa inapendelewa pendelewa na serikali, lakini sasa saa hizi ndio imeanza kuona kwamba wanahitaji kuwa na sera kabisa za wananchi.
na inaonekana kuleta nguvu zaidi kuliko hata KNUT kwa sasa.
Lakini sasa ndio nakwambia kuna baadhi ya mambo muhimu katika huo mkataba ambao yalikuwa yanatakiwa kutekelezwa, na kama nilivyosema, moja ilikuwa nyongeza, na hao wenyewe waliongeza shilingi 1000 peke yake, hizo siku zote, fujo zote hizo na kadhalika. Kwa hivyo mambo mengine muhimu serikali ilifanya nini?
Unasema hawakufanya mambo ya maana.
Iliwapuuza, na ndio unaona walimu wana hasira kwa hiyo. Na kulikuwa vile vile na ile swala la walimu wa sekondari awali kwa maana ya JSS, na wakati huo Baadaye serikali ikasema, ikaondoa hilo pendekezo kwamba sisi hatukuwa tunalishughulikia hili.
Naam.
Sasa wametenga walimu kama jini na walikuwa katika mkataba mara ya kwanza. Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho serikali hata viongozi wa KUPPET wakati huu katika ule uchaguzi unakuja mwaka 2026, hao ambao wako watapata tabu sana kuomba kura ama ridhaa ya pengine mimi si mwalimu lakini nasikia sikia
Kwa sababu wamedhihirisha usaliti. Aha.
Mzaha kiasi.
kule vijijini.
Lakini nasikia wewe ni mwalimu.
Kuwa kitengo.
Na huu usaliti unaozungumziwa upo kweli? Manake pale ametoa kauli Bwana Akelo Misori akisema kwamba ninasema kila mtu arudi darasani, na ilhali anasema walimu bado mpaka sasa wanalia, mbona warudi na hawajatekelezewa mahitaji yao?
Naam. Akelo, naam, sorry. Naam, naam. Naam. Ni kweli kwamba walimu na miungano mingine ya wafanyikazi inapoandaa migomo, ni muhimu ikumbuke kwamba pia serikali huwa hailali. Na mbinu ambayo mara nyingi serikali huwa inaitumia ni hiyo ya divide and rule, kwamba tenganisha alafu basi upite katikati.
Utawale.
Hakikisha kwamba ulivyosema wale wanaopiga kelele sana hao warambishe kitu alafu basi wakifyata, alafu wewe nyanyasa walio wengi. Lipo jambo kwa mfano amesahau kutaja kwamba pia lipo tawi la tatu.
Steve anaeleza vizuri kweli.
Lipo tawi la tatu la muungano wa walimu ambao labda ulisahau kutaja. Kipo chama cha walimu wa kike kilianzishwa na serikali.
Naam.
Kumbuka mwanzo tulikuwa na NAT.
Kwa nguvu na hata wanakatwa shilingi 200 kwa kila
Kila mwezi.
Kila mwezi.
mwezi bila sasa hiyo ambayo samani ile ambayo dada anazungumzia kwamba kuhusisha umma katika shughuli haipo.
Kila mwezi. Hao naam. Yeah.
Walimu wenyewe hawakuhusishwa, wacha umma wale wanakukata lakini hujahusishwa.
Wadau wakuu.
Kwa hivyo ilikuwa ni kutengeneza makundi ili
Ndio nguvu za serikali eti.
Na wako wapi?
kufanya hivyo.
Naam.
Naam,
Wako wapi?
Kwamba hata juma lililopita tulipokuwa nyanjani tulikuwa tunazungumza na mwalimu mmoja wa kike akasema kwamba sisi pia tuna chama lakini hata hatujui hawa viongozi waliteuliwa na kina nani, lakini ada huwa tunatozwa kila mwezi.
Steve.
Na iwapo kwa mfano, iwapo kwa ujumla nchini Kenya tuna walimu wasiopungua 400,000, hao ni wengi sana. Kwa hivyo ukitoza mmoja tu hata shilingi 200, hizo ni hela nyingi sana.
Ni hela nyingi.
Kwa hivyo serikali imekuwa ikitumia mbinu hii ya kuwatenganisha, kuwagonganisha viongozi kama mbinu mojawapo ya kupoza makali ya miungano ya wafanyakazi. Lakini ikumbukwe kwamba serikali huwa haishikiwi mtutu wa bunduki kuingia katika hii mikataba ya maelewano na wafanyikazi na vyama mbalimbali vya wafanyikazi. Labda mwaka huu serikali ya William Ruto itajitetea kwamba baada ya kuanguka kule ama kuondolewa kwa ule mswada wa fedha, labda hali si hali, lakini ukweli ni kwamba ilitia saini mkataba huu. Kwa hivyo iwapo ilitia saini, ijitokeze kimasomaso,
Naam.
waafikiane kuhusiana na mkataba mpya, badala ya kuwachezea shere wafanyikazi na miungano mbalimbali.
Wafanyikazi. Naam, kwa dakika moja kumalizia kauli za kufunga na mbua, muda ushakatika.
Naam.
Mkele.
Naam.
Imeteremka.
Nafikiri katika swala la usaliti hili si suluhu hasa, manake walimu wenyewe au wahusika wengine katika sekta hizo zinazoathirika na migomo watabaini kwamba kuna mchezo tuliochezewa pale juu, na wakisha baini hivyo, ina maana kwamba watarudi tena kurejelea migomo yao baadaye.
Aha.
Kwa hivyo serikali haijapata, sidhani kama ni mbinu nzuri ya kusuluhisha tatizo kama hili.
Kwa hivyo serikali isitumie miungano kusuluhisha matatizo ya wengi.
Mbinu nzuri hasa, naam, pawepo uaminifu katika.
Nafikiri ndivyo nilivyompata Bwana Mkele. Kuwe na uaminifu. Sekunde zako 30 kumalizia.
Lofto, mimi naona hizi mgomo zinaendelea ina ishara ya demokrasia na katiba yenyewe inakubali, naye serikali lazima ikae chini na wafanyikazi na wakubali, waseme tunaweza fanya namna hii na hatuwezi fanya hii, naye wakuwe wanaweza ongea, na kama kuna zile mkataba bali serikali inaingia na watu wengine, naye Wakenya lazima wakuwe pale kwa meza, wakuwe wanajua, wasikuwe ni chakula inakulwa, lakini wakuwe kwa meza wenyewe pia wapatiane maoni yao.
Aha. Aha, wapatiane maoni yao. Na nafikiri sijui wa kulaumiwa ni nani hapa, manake nilikuwa naangalia historia muungano huo wa wafanyikazi KNUT ambao ulibuniwa mwaka 1957 kabla ya uhuru.
Na huo wakati wa Bwana Joseph Kioni tayari mwaka 1963 wakaandamana tayari. Tena wakafuata maandamano mengi zaidi 66, 69, 97 mlivyotaja kwamba ni wakukumbuka, 98, 2002, 2009 na kuendelea. Kwa hivyo hapa hatuwezi kulaumu labda serikali ya Rais William Ruto kwa sasa, lakini karibu kila serikali hadi ya Rais Daniel Arap Moi hiyo 97 tena alihishwahishwa na walimu.
Na alikuwa profesa.
Kwa hivyo nafikiri ni lugha ambayo labda serikali ndio inafaa kuelewa, maanake kila rais akiingia anapata kionjo chake cha migomo, haswa kutoka kwa hawa walimu ambao tayari walimu wa kiwango cha juu wahadhiri wamesema wiki ijayo ndani.
Walimu ndani.
Ila hii ya Rais William Ruto nafikiri imezidi mipaka.
Imekuwa babu kubwa,
Ni katiba, ni katiba.
Pamekuwa na madaktari, pakawa na
katiba imepanua wigo.
Katiba, katiba.
wauguzi, pakawa na wale hata watumishi wa serikali wenyewe wakatishia kugoma hadi walipoitwa wakaahidiwa kitu fulani.
Wakatulia.
Kukawa na Gen Z mpaka maandamano yakatokea. Alafu juzi sasa KUPPET na KNUT. Alafu wiki kesho tuna
Ratiba unayo Mkele.
wahadhiri wa chuo vikuu.
Mpangaji.
Naam, naam. Imezidi kiasi.
Asanteni sana jamani, naitwa Lofty Matambo, Roslina Obala, Sylvester Mkele, Steve Musamali pamoja na Mkoma Jambuzi mwenyewe Paul Nabiswa, tukitamatisha wahariri hawa. Lakini kama kawaida twakuaga na msemo wa siku. Msemo leo unasema afriti hafichiki. Naomba kumuuliza maana yake Obala, lakini anaangalia kando.
Mtu mwovu atatambulika tu. Hawezi kufichika.
Aha. Afriti ni mtu mwovu.
Mtu mwovu.
Umfiche wapi?
Wapi huwezi.
Tutazungumzia nani hapa? Sitaki majibu yenu.
Tutaji majina.
Tuwatakia usiku mwanana.